Moja, nikiwa kama mtoa huduma wa kujitolea kwenye mradi, ni kuhakikisha kwamba nasambaza elimu hii kwa wakulima kuhusu umuhimu wa kupima afya ya udongo na kujua kwamba ardhi zao zinahitaji nini ili waweze kupata kipato kikubwa zaidi. Baada ya mkulima kupima udongo wake, atajua kwamba udongo umepungukiwa nini, ni mbolea gani aweke kwa kiwango kikubwa na ni mbolea gani ambayo hahitaji kuweka kwa kiwango kikubwa.
Kumekuwa na shida ya vipimo ambavyo vya kupima hivi virutubisho vya udongo. Shirika la Helvetas chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya tumenunua vipimo mashine 8. Mashine hizi tutazigawa katika kila mkoa ambazo watazitumia hawa vijana ambao wamefundishwa na hizi taasisi za serikali waweze kuwa wanapima sampuli za udongo na kumshauri mkulima ili ajue kiasi gani cha mbolea anaweza akatumia, kiasi gani cha, kwa sababu hii inaonyesha virutubisho vyote vilivyomo mle, upungufu uliomo mle. Kwa hiyo ni rahisi zaidi, badala ya kutumia mbolea nyingi akatoleza gharama kubwa, atatumia mbolea kidogo, kwa sababu tayari kipimo vitakuwa vimeonyesha madini yaliyomo mle, hizi NPK ambayo ni potassium, calcium pamoja na nini? Potassium, calcium na nitrogen. Kwa hiyo vyote hivi ni vya msingi sana, lakini pia tutaweza tena kujua acidity and alkalinity ya udongo. Kwa hiyo yote hii itasaidia matilio gani aweze kutumia ili kuhakikisha kwamba either na neutralize udongo wake kama uko tu acidic, lakini kama uko tu alkaline aweze kuongeza virutubisho gani ambavyo viweze mwisho wa siku udongo wake uwe katika levels nzuri ya kuweza kustawisha mmea. Kwa hiyo mashine hizi ni za kisasa na ni nzuri, zinatoa majibu papo kwa papo. Kwa hiyo ni fursa kubwa. Sisi kama Helvetas labda tuiombe pamoja na wadau wengine na serikali waweze kuona namna gani ya kuwasaidia hawa wakulima, kwa sababu sisi tutakava sehemu chache tu, si sehemu yote ambayo tutaweza kuihudumia, kwa sababu hizi mashine zitakuwa ni chache, sio nyingi, lakini na sisi tumeweza kujikita kutokana na bajeti ambayo tulionayo. Basi niwatakie wananchi na wakulima kwa ujumla watumie hii fursa pale kuwasiliana hawa ma LSP wetu watoa huduma, ili waweze kupata hii huduma ya kujipimia udongo wao, waweze kujua afya ya udongo wao, kiasi gani cha mbolea inatakiwa, na mwisho wa siku wataweza kusevu kipato kikubwa sana na kuweza kulima kwa usahihi zaidi na kuweza kupata mavuno yanayotakiwa.
Kwa kupitia elimu hii moja kwa moja naenda kujua changamoto ambayo inayonitatiza kwenye shamba langu ambayo inasababisha nipate kipato cha chini. Kwa hiyo nashukuru sana watu wa mradi wa KIBOWAVI na watafiti kutoka TARI kwa kuweza kuifikisha elimu hii na huduma hii kijijini kwangu. Lakini pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu hii ya 6 kwa kuweza kuhakikisha kwamba juhudi hizi zinafanyika na kuondoa changamoto hii ambayo inayotusumbua sana wakulima.